Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 7 Septemba. Wazo letu: unapopumzika siku ya Bwana usipumzishe matendo ya huruma. Unapopumzika siku ya Bwana usipumzishe matendo ya huruma. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyara, wakiyapukusapukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Ndugu msikilizaji, nakumbuka sala ya Mkristo mmoja nilipoalikwa katika sherehe ya kuanza mwaka mpya. Chakula kilikuwa kingi na cha kila aina, yaani meza ilikuwa imechafuka. Mwenyeji wetu alisali hivi: Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa mambo matatu: chakula, hamu ya kula na watu wa kula chakula hiki. Kuna watu wenye hamu ya kula lakini hawana chakula. Kuna ambao wana chakula lakini hawana hamu ya kula. Kuna ambao wana chakula na hamu ya kula lakini hawana watu wa kula chakula. Mwisho wa sala. Ndugu msikilizaji, kuwalisha wenye njaa ni tendo la huruma, lakini ukiwa na njaa ukala unajifanyia tendo la huruma. Siku ya Sabato wanafunzi wa Yesu walijifanyia tendo la huruma. Siku ya Sabato au siku ya Jumapili ni siku ya Bwana, ni siku ya kupumzika, lakini si siku ya kupumzika katika kufanya matendo ya huruma. Kumbuka hata Mungu anatusikiliza siku hiyo ya kupumzika, apumziki kutusikiliza. Mafarisayo walijishughulisha na mipaka ya Sabato na herufi za sheria. Yesu alijishughulisha na lengo la Sabato na maana ya sheria. Kadiri ya desturi ya Wayahudi, mikate 12 iliokwa kwa kutolewa hekaluni kila Sabato, mikate ya zamani ililiwa na makuhani na kubadilishwa na mikate mpya. Daudi na wenzake walikula mikate hii. Hitaji la binadamu linakuwa juu ya herufi za sheria. Huruma inavuka mipaka ya Sabato, desturi, mila, tamaduni na hata mipaka ya kanisa, kama Papa Francis alivyoandika katika kitabu chake kiitwacho Uso wa Huruma. Huruma ina thamani inayovuka mipaka ya kanisa. Huruma inatuunganisha na dini ya Kiyahudi na Kiislamu. Dini hizo zinaitambua huruma kati ya sifa bora zaidi ya Mungu. Mwisho wa kunukuu. Tukumbuke, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Marko sura ya 2 mstari wa 27. Tutafakari na kujioje. Kwa sababu gani Dominika imeshika nafasi ya Sabato kwa Wakatoliki? Mtu anashikaje Dominika kitakatifu? Sala kabla ya kula hapo juu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tuitendee haki Jumapili kwa kupumzika na kutenda matendo ya huruma. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapopumzika siku ya Bwana, usipumzishe matendo ya huruma. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu Musoma mjini RC Bookshop. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.